Mtazamaji wa DJS Online TV kutoka Nungwi. Tupo maeneo ya Nungwi na hapa tuko maeneo ya stendi ya basi, tupo maeneo ya Hamburu. Tupo na mfanya biashara, atajielezea anaitwa nani na kipi ama kitu gani ama biashara gani ambayo anafanya katika maeneo haya ya Nungwi. Ndugu, awali ya yote kwanza, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani na kipi ambacho unafanya katika maeneo haya ya stendi ya basi Nungwi?
Bwana, mimi naweza kujielezea kwa jina. Kwanza naitwa Hamisi Ramadhani Mlenzi na hapa nipo stendi ya Nungwi. Nafanya kazi ya matunda, nauza biashara, yani biashara yangu ni biashara ndogo ndogo za matunda ndo nazofanya yani.
Katika biashara zako ndugu Hamisi, changamoto gani ambazo unakabiliana nazo?
Changamoto ni nyingi tu kibiashara, kama unavyoona biashara zetu za matunda una kuoza, unaleta biashara sometime ndo kama hivi kazi hamna, unaweza siku ukauza, leo umeuza nini fresh, kesho umepata nini safi. Unaona, kwa sababu hayo ni matunda naoza nini ndo yani kiufupi changamoto zangu ni
Wito gani kwa wale jamaa ama kwa wale rafiki ambao wamekaa maskani na kusubiri labda serikali iwaajiri bila wao kujishughulisha na shughuli zozote?
mimi kwa upande wangu mimi nawasihi sana ndugu jamaa na marafiki na wao jamaa ambao waliokuwa maskani. Kiufupi zaidi ni kwamba wasikae tu maskani tu wakakaa na bweteka bweteka nini, wenyewe utambue ni kama vijana ni taifa la kesho, utafikia wakati watategemewa, wataoa, watazaa nini, wewe wajifikiria hawa watoto zao watakuja kuzaa, je itakuwaje ikiwa wenyewe hawataki kufanya kazi, unadhani itakuwaje kwa baadaye yani?
Kuna baadhi ya vijana wanakuwa wanaona aibu kufanya kazi kama hizi kwa sababu wanahisi kwamba watadharaulika vile. Kiupande wako wewe, changamoto hizi vipi unakabiliana nazo?
Hao vijana na ambao wanakataa kufanya biashara kama hizi, naona kama vile hawana akili, kwa sababu kama kijana wewe mwanaume umezaliwa kupambana, mimi ninavyojua usichague kazi kama mwanaume yani. Kama mwanaume usichague kazi, wewe kazi yote inayokuja wewe piga, kikubwa tu ile kazi halali fresh, unapata mkono unaenda kinywani.
Unatoa wito gani kwa serikali ama kwa wafadhili mbalimbali kiupande wako wewe, labda unataka msaada gani kiufupi?
Mimi msaada wangu mimi kiufupi, mimi nataka mimi msaada wangu watu wanisaidie niende mbele, wanisaidie hata mtaji uongezeke fresh. Wanisaidie mtaji hapa niongezeke nipate kuwa maana na kiasi kidogo, kwa hiyo nipate hata juu kidogo yani kiufupi.
Asante mpenzi mtazamaji wa DJS Online TV kutoka Nungwi. Ulikuwa nami mtangazaji wako DJ Sharifu. Tuko maeneo ya roundabout hapa. Kwa wale wa Nungwi wanapafahamu vizuri sana maeneo ya Hamburu. Kameramani wangu ni za King Sultani kutoka Nungwi. Asante sana kwa kutuangalia.